Wacha sasa nikupe stori kamili, nini haswa ambacho kiliweza kuhappen jana usiku katika jiji la Mwanza baada ya wasanii mbalimbali kutambulishwa pale katika viwanja vya CCM Kirumba. Rasmi burudani ilihamia katika viwanja vingine huko katika jiji la Mwanza kwa ajili ya kuweza kufanya pati kubwa ya Wasafi Festival. Sasa jana usiku, wakati msanii Diamond Platnumz alipopanda stejini kwa ajili ya kuweza kusalimiana na mashabiki zake ambao waliweza kuhudhuria hapo usiku huo, usiku mkubwa wa burudani ambao uliweza kulindima hapo katika moja ya pati kubwa iliyoendelea usiku. Mashabiki waliweza kumtaka Diamond Platnumz aje Zuchu stejini kwa sababu walikuwa wakipiga kelele mno kwamba wanamhitaji Zuchu, na Diamond Platnumz bila ihana aliweza kumuita Zuchu stejini na hatimaye Zuchu akawa amepanda pale stejini. Mashabiki waliweza kuachia kelele kubwa mno, waliweza kuonyesha shangwe kubwa. Huo ni upendo mkubwa ambao Zuchu aliweza kushuhudia kwa mashabiki zake pale juu ya steji, wakati Diamond Platnumz akishindwa la kufanya baada ya kuweza kumuita Zuchu stejini, na mashabiki waliwataka waimbe nyimbo moja na Zuchu akawa ameanza na kuimba nyimbo ya Honey, kitu ambacho kiliweza kuwafanya mashabiki kuinua hisia kubwa, kelele mno, shangwe baada ya Zuchu kuanza kumuita Honey stejini, huku Diamond Platnumz akiwa anakuja. Ili ni shangwe kubwa zaidi kutokea katika show zote ambazo Zuchu amewahi kuzifanya. Unaambiwa kwamba Zuchu alianza kuita Honey, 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 kitu ambacho mashabiki kiukweli walipiga kelele mno sana, kwa sababu hawakuamini kama Diamond Platnumz na Zuchu wangeanza kufanya yao pale stejini. Na Zuchu alianza kujisogeza karibu kwa Diamond Platnumz huku akimwaga mauno bila ihana. Mnyama Simba akashikilia goma lake vizuri, akaenda nalo taratibu pale stejini, huku shangwe za mashabiki zikipigwa usiku huu wa burudani ambao ulikuwa ukilindima katika jiji la Mwanza, mashabiki kuweza kushuhudia mazuri zaidi ambayo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz jana usiku ambao waliweza kufanya balaa kubwa, kuweza kuwasha moto mkubwa pale stejini. Na Zuchu bila ihana aliweza kumsogezea msambwanda Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akaushikilia vizuri, wakainua kelele nyingine tena kutoka kwa mashabiki, huku Zuchu akikata mauno, mtoto wa Kizanzibari akijiachia pale stejini mbele ya mnyama Simba. Simba akaendelea kufanya yake. Hii jana ilikuwa ni burudani kubwa sana huku katika jiji la Mwanza. Nadhani mashabiki wameshuhudia kile ambacho kuweza kutoa burudani kubwa zaidi ya burudani hii, na unaambiwa huko katika jiji la Mwanza iliyofanyika usiku wa jana katika moja ya pati ambayo iliweza kuendelea huko usiku katika eneo kubwa ambalo iliweza kuandaliwa vizuri na mashabiki kuweza kufurika.
Wasafi Festival imejipanga vizuri mwaka huu.
Nyomi ya mashabiki waliweza kujaa kuweza kushuhudia burudani za wasanii mbalimbali, na burudani ya kwanza tu ilianzia kwa msanii Diamond Platnumz pamoja na kipenzi chake Zuchu kuweza kutamba stejini na kuonyesha makubwa zaidi mbele ya mashabiki zao hapo katika jiji la Mwanza. Na tayari Wasafi Festival imeshazinduliwa rasmi na milango yake imefunguliwa hapo katika jiji la Mwanza. Hizi ni burudani ambazo zinaendelea mikoani kote hapa katika nchi ya Tanzania, na wakitoka katika jiji la Mwanza wataelekea moja kwa moja Mtwara. Huku ndiko ambako burudani itahamishiwa huko, na mashabiki wakae mkao wa kula huko katika mkoa wa Mtwara. Balaa zito linakuja tarehe 2 Septemba, ndiyo siku rasmi ambayo burudani hii itapelekwa huko katika mkoa wa Mtwara. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana na ishu kubwa ambayo jana iliweza kuendelea hapo katika jiji la Mwanza, burudani kubwa ya Wasafi Festival kuweza kufunguliwa milango yake rasmi. Asante, tukutane tena wakati mwingine.
Honey wangu akinuna namkatia viuno.
Haya basi.
Honey wangu akinuna namkatia viuno.
inatosha.